Bwana mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, unayemwona hapo mbele sio mgeni machoni mwako, anaitwa abbyskills, the king of Bongo Flava. Tunamuita hivyo kwa sisi ambao tulianza kufuatilia Bongo Flava kitambo kidogo, ni abbyskills. abbyskills inakuwaje mzee?
Bwana, nashukuru Mungu. Karibuni sana ndugu zangu.
Bwana, tumekufuma maeneo yako, lakini abbyskills kitambo kidogo sisi tunajua kwamba umefanya nyimbo na Alikiba zaidi ya nyimbo moja, na kwa sisi ambao tunaofuatilia muziki, Alikiba alianza kusikika kwa mara ya kwanza kwenye nyimbo yako. Hii inakupa picha gani kwamba this time around umefanya nyimbo na Alikiba tena sasa hivi? Mambo mazito na ni mazito kweli. Wewe kwa sasa hivi kwa nini imekuwa ni Alikiba tena baada ya Angelina, baada ya nini Alikiba tena sasa hivi?
Ni familia, kwa sababu Alikiba ni familia. Sio rafiki, ni familia. Ukimcheki yeye Abu Kiba, ukimwangalia Mr Blue, hata nyimbo inayokuja vile vile ya pili itakuwa mimi na Mr Blue. Kwa hiyo tunavyofanya vitu vizuri kwenye kurekodi nyimbo, mara nyingi sana namshirikisha yeye ama Blue. Anakuwa anashauri bwana, hebu tufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Tunapata kile kilichokuwa bora zaidi.
Na abbyskills imekuwa kwamba hafanyi zile back to back mashabiki wanavyotaka. Wewe umekuwa unafanya nyimbo moja unatulia mwaka, unafanya nyimbo nyingine unatulia mwaka. Ni kwa sababu ufanye muziki biashara, kwa sababu kuna muziki biashara na kuna muziki kwamba nyinyi wengine mnaishi na muziki kwa sababu mnafanya kila siku mnafanya, lakini mnasimama simama sana tofauti na matakwa ya mashabiki wenu.
Mimi nafanya muziki biashara, lakini unajua sio kama napenda washabiki wangu kuwapelekea nyimbo moja moja. Kwa hiyo muziki sasa hivi umebadilika. Nawaomba radhi mashabiki kwamba nitawapatia back to back. Januari ndo tumeanza sasa hivi mwezi wa 12, lakini Januari kuna nyimbo kama mbili zitatoka ambayo ya Blue na Tommy Flavour. Kwa hiyo nawahakikishia kwamba muziki umechange. Nitawapa raza za mara kwa mara kwa wakati ambao unatakiwa, unaostahili,
Mr Blue na
na Tommy Flavour.
Mr Blue na Tommy Flavour.
Yeah.
Na abbyskills hujafikiria bado kufanya labda EP hivi?
IP sifikiri, ila nafikiria kufanya album. Kwa hiyo ndo nipo kwenye kuchagua nyimbo gani ambayo itakaa kwenye albamu yangu, nyimbo gani ambayo haiwezi kukaa kwenye albamu yangu. Ndio maana natengeneza nyimbo 20 ambazo zilikuwa zile lukuki, ziko strong, ambazo nzuri zaidi, ambazo kila mtu akisikiliza azipende, zimfurahishe. Unaona, asubscribe kwa channel yangu. Yaani zikonge nyoyo za watu mbalimbali. Yeah.
Muziki gani ambao wewe huwezi kuufanya? Kwa sababu nimesoma baadhi ya comment ya mashabiki zako wanasema kwamba bwana huyu ndo Bongo Flava yenyewe ndo hii sasa tunayoitaka. Bongo Flava yenyewe ndo hii tunayoitaka. Watu wengi wanapenda sana hizi Bongo Flava kwa sababu inaposemekana sasa hivi King of Bongo Flava ni mtoto mmoja anaitwa Jay Melody, anafanya Bongo Flava na inaeleweka. Unaona? Wengine wanafanya mara mapiano mara nini. Wewe muziki gani ambao huwezi kuufanya kabisa?
Mimi ni mwanamuziki na mwanamuziki achagui nyimbo ya kufanya. Mimi nafanya live, mimi nafanya muziki wa aina yoyote, hadi international music mimi nafanya. Inategemea na beat yenyewe na jinsi ilivyo. Mimi naimba mtindo wote unaojua wewe, mimi nakaa. Nikwambie. Kwa hiyo mimi sichagui nyimbo. Hata hiyo piano nimerekodi, nimefanya.
Piano umefanya.
Yeah.
Na kuna mtu aliniambia kwa wakati Kings Music inaanzishwa, wewe ilibidi ndio uwe mtu wa mwanzo kabisa kujoin mule katika ile King Music, lakini we kama ukamvimbia Kiba fulani hivi, unaona. Mimi nikawakatalia, kuna maskani fulani tulikuwa tunazungumza zungumza. Sasa leo kwa sababu wewe mwenyewe upo hapo, uonyeshe vizuri zaidi kwamba ni kweli ulimvimbia King kwamba mimi sasa hivi na mimi nataka kuwa na lebo yangu, sio tena niwe chini ya mtu.
Siwezi kumvimbia Kiba na hata siku moja siwezi kugombana na Alikiba. Watu hawayajui mambo ya ndani. Hata siku moja. Mimi nilikuwa kama baba pale Kings Music. Ni mkubwa tuseme pale. Mimi ni mtu wa kutoa ushauri. Ushaona? Hayo mengine ni ya mitaani tu, lakini sijawahi hata siku moja kugombana na Kiba au Kiba hajawahi kugombana mimi hata siku moja. Ndio maana mpaka leo tuna chemistry nzuri ya kutengeneza muziki mzuri ambao alabiki. Sio nataka tuwaimbie watoto wa kike. Tuwaimbie mapenzi, mapenzi ambayo kila sehemu yapo. Watu wana visa vyao vinawakuta watu mbalimbali. Akija mkuta kama wewe, kitanikuta mimi, kitamkuta yeye mwingine. Kwa hiyo tunapata history kupitia binadamu sisi. Unaona? Lakini hata siku moja siwezi kumkosea Kiba au Kiba hawezi kunikosea mimi. Never.
Lakini nilisikia kwenye location ambayo mnafanya video, King kama alileti kama alikudisappoint hivi, ni kweli hiyo?
No comment. No comment.
Tumekutafuta kwa ajili ya hiyo bwana abbyskills bwana. Inabidi kwa sababu mashabiki wanauliza, sisi wenyewe kuna sintofahamu kwamba bwana kwenye video ya abbyskills kama Kiba kama alikuwa kuna sintofahamu ilitokea.
Wamtafute Kiba atawahadisia vizuri. Sio mimi abbyskills. Wakimtafuta Kiba mwenyewe atawahadisia. Mimi mambo ya Kiba Siwezi kuyazungumzia kabisa kwa sababu sisi ni familia.
Vipi kuhusu support sasa hivi? Sasa mambo mazito ndo hayo. Tumeona support ya Angelina ilikuwa very hot. Support ya sasa hivi ikoje kwa upande wa Kingi? Amesupport kwenye digital platform zake zote au kuna sintofahamu? Kwa sababu tumeona mambo mazito yametoka muda mfupi uliopita, lakini imekuja sana.
Kiba atatengeneza lyrics yake na ataimba nyimbo mambo mazito. Kwa hiyo wao wasubiri, inakuja muda si mrefu. Unaona, wataipokea kama walivyopokea hii hapa. Ushaona eh? Kwa hiyo watu wategemee mambo mazito yanakuja. Hii kama unavyoona mambo mazito wataipokea, waipokee zaidi, wa subscribe, waipende, wa share, comment kwenye magrupu yao. Unaona, na nchi tofauti tofauti watu waiangalie. Ipo katika platform zote za Tanzania. Kwa hiyo Kiba sina ugomvi naye wowote. Watu wazidi kupokea muziki mzuri.
Sawa, watu wazidi kupokea mziki mzuri. Una zaidi ya miaka 10 kwenye mziki. Wewe unaona kwamba kuna kazi lazima moja ikawa wewe ndo the best. Yaani ulifanya ukasema da, hii nyimbo hata mimi mwenyewe nikisikiliza, mimi ni shabiki wa hii nyimbo ambayo nimefanya mwenyewe. Ni ipi?
Mimi napenda bila kitanda hata chini tutalala, bila chakula hata dagaa umejibu tutakula. Ndio nyimbo yangu bora miaka na miaka.
Ilikuwa mwaka gani ile mzee wangu?
2004.
Mabradha meni kinoma noma. Hakuna kama nyinyi.
Kariakoo.
Na nasikia mlikuwa mnauputa mzee.
Hatari sana.
Yaani uwanjani mpirani, yani hatari.
Hatari Mwiba FC Kariakoo hapo kabla kujavunjwa kwa mwendokasi.
Mwendo kasi hapo.
Kabla kujavunjwa kuna kota na uwanja hapo hapo. Alikiba ndo anafunga sana magoli.
Alikiba ndo alikuwa anafunga sana magoli.
Sana magoli hapo Mwiba FC Kariakoo.
Eh bwana, ni noma sana. Umezungumzia ile nyimbo ya Nakupenda ambayo umefanya wewe na Mr Blue.
Inaitwa Mimi na Wewe.
Hebu mimi na wewe, ya mimi na wewe. Hebu tuelezee nyimbo ambayo ya Maria Naria. Ilikuwaje ile kipande kidogo cha Alikiba kukaa mle, kwa sababu tuliona Alikiba hajafanya sana, nikafanya kidogo, alafu baadhi ya watu wengi hawajui kwamba pale pia alikaa na Alikiba. Si wengine wanajua kwamba ni Mr Blue pamoja na abbyskills, lakini sisi wengine wengi tunajua kwamba Alikiba alifanya kitu kidogo sana.
Alikiba mimi nilimpa kama mtihani tuseme. Nimwambia, aliniambia mimi bwana bro naimba. Nikamwambia okay poa. Alikuwa anaimba nyimbo zangu, nikamwambia mimi na chorus hapa Maria. Tengeneza baada ya verse mbili, akatengeneza verse mbili na akawa anaimba yeye kama yeye. Kwa hiyo akupata tabu kwenye kuingiza ile nyimbo. Of course kwamba ni msanii anafundishika na ni msanii hodari. Nilimuona muda kabla hata hajaanza kuiti. Kwa hiyo katika mtihani huu wa nyimbo yetu ya Maria na Lia alifanya vizuri zaidi. Hata bosi wangu Jilava nikamwambia huyu ni msanii bora Alikiba.
Guru Ramadhani Nanji
Guru Ramadhani Nanji. Kwa hiyo akamuona, alimuona kupitia mikononi mwangu mimi, nikampeka pale G Record, akasaini lebo ya G Record kutokana alikuwa msanii mzuri, alianza kuchipukia vizuri kabisa, akaonyesha uhodari Alikiba. Yeah.
kaonyesha uhodari mkubwa sana.
Mapema sana kama mimi ana ufanisi wa kuimba mkubwa.
Kwa hiyo moja ya mafanikio yake ni baraka zako pia,
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa. Ebe Skills, lakini kuna kasumba, kuna mtu mmoja juzi kati alileta sintofahamu ya kusema kuwa Alikiba ni mchawi ambaye ni Baraka the Prince. Upande wako ulilisikia hilo kwa sababu wewe ulikuwa unamjua Alikiba since way back huko. Unalizungumziaje hilo? Ni kweli kuna hivyo vitu au wana mambo yao tu Alikiba pamoja na Baraka the Prince?
Sasa Alikiba na uchawi gani? Alikiba yeye uchawi wake anaimba muziki mzuri tu ndo. Anaimba muziki mzuri mnaopokea. Hana uchawi wowote. Basi tu watu wengine kutaka kumchafua mtu wanamchafua, lakini Alikiba yuko vizuri kabisa na hana ugomvi na mtu yeyote.
Na wewe hajawahi kukufanyia chochote kusema kwamba wewe ananizima huyu jamaa?
Kuna tabia hizo ana
Tabia wana.
kabisa.
Unaamini katika ndoa za wasanii kana kwamba mtu akioa eti kwamba ndo anashuka kimziki?
Si kweli. Mimi najua fanya ufanisi wako, imba vizuri. Watu watakupokea. Yaani tengeneza muziki ambao unaokwenda na wakati. Watu watakupokea vizuri kabisa. Sasa Alikiba anaimba vizuri. Tengeneza muziki mzuri, strong melody, mashairi makali, studio nzuri, yenye mixing nzuri, utavuma tu mtaani.